Muda mrefu hamjapata matokeo ya ushindi.
Ya, ilikuwa ngumu, tulikwenda na pressure kubwa tukiamini ya kwamba pengine anaweza yakatokea yale ambayo yamewahi kutokea huko nyuma. Kagera alikuwa tayari ameshajua password ya kutukera. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwenye mchezo huo tukiwa na mawazo kwamba inakwenda kutokea kitu gani, lakini tuliamini katika maandalizi tuliyokuwa nayo pamoja na kikosi tulichokuwa nacho kwamba tunaweza kwenda kupata furaha, na hata wapinzani wetu mtego wao zaidi ulikuwa ni hapo, wakiamini ya kwamba Simba huwa anapoteana hapo, lakini safari hii imekuwa tofauti. Tumefanikiwa kuondoka na alama tatu, sio tu alama tatu, na kipigo kizito cha mbwa mwizi tumemwachia Kagera Sugar.
Msemaji, jana watu wengi sana walikuwa wakimtazama Elie Mpanzu kwenye mechi yake ya kwanza na alipata nafasi ya kuanza performance yake. Umeandika ukisema ni tumaini jipya kwa wanasimba.
Ya, Elie Mpanzu, uzuri ni kwamba kila mtu amemuona, ni tofauti na wachezaji wengi ambao tumewahi kuona katika ligi ya Tanzania ama tunao ndani ya timu yetu ya Simba Sports Club. Amekuwa na kiwango cha hali ya juu sana kwa muda mchache ambao na nafikiri kuna mchezaji mmoja Kagera Sugar ametenguka kiuno, sababu kuna muda
Acha bana, semaji.
nakwambia
Kwa shughuli ya Elie Mpanzu.
kwa sababu kuna chenga moja alimpiga kama anaenda golini kwetu, alafu akapiga break, yule bwana akavunjika, kama sio kiuno basi mguu. Amefanya balaa kubwa sana jana katika uwanja wa Kaitaba, na hii inatoa taswira kwa nini Simba tulimng'ang'ania Elie Mpanzu. Usajili wake haukuwa wa kawaida hata kidogo. Tulisumbuana na wamiliki wa mchezaji nenda rudi mpaka dirisha kubwa la usajili likafungwa. Baada ya hapo tukaja kumpata dirisha limefungwa, tukamchukua tukasema tuko tayari kupata hasara ya kukulipa mshahara kwa kipindi cha miezi mitatu tukisubiri dirisha dogo lifunguliwe. Na kweli dirisha dogo limefunguliwa, tumempata kijana na jana ameanza kazi yake rasmi, na kila mmoja amevutiwa. Kila shabiki wa Simba jana amevutiwa na kiwango cha Elie Mpanzu. Ukitaka kuona mchezaji amecheza vizuri, anapofanyiwa mabadiliko mashabiki huwa wanakataa. Ndivyo ambavyo ilikuwa kwa Elie Mpanzu. Anafanyiwa mabadiliko lakini mashabiki bado wanataka aendelee kuwepo uwanjani kwa sababu ya kiwango bora alichokuwa nacho. Na kazi yake anayofanya ni imetukuka kwa sababu ana uwezo wa kufanya kila kitu uwanjani. Ya, Joshua Mutale anapitia kipindi kigumu kwenye mpira wa miguu ambacho ni kipindi cha kawaida sana kwa mchezaji. Na kipindi anachopitia hiki anahitaji msaada zaidi wa wanasimba kuliko watu wengine wowote ule. Ni mchezaji wetu na tunafahamu ya kwamba ana uwezo mkubwa kwa sababu tulimuona akifanya kazi hiyo akiwa na Power Dynamo. Bahati mbaya amekuja hapa mambo hayamwendei vizuri, na mwalimu anajaribu kumpa nafasi kila siku ili kuregain confidence yake. Kipaji ama uwezo wa Joshua Mutale haina doubt, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, lakini nini kinamkumba hivi sasa ni kupoteza hali ya kujiamini kwa kuwa hafanyi vizuri, na hii inamtokea mtu yote. Mutale ana kiwango kikubwa, lakini yeye mwenyewe kile kiwango hakioni akikitumikia. Matokeo yake anapoteza hali ya kujiamini. Mwalimu ameshafanya kazi yake kuendelea kumpa nafasi, kumpa nafasi, kumpa nafasi ili apate confidence yake. Sasa waliobaki wengine wa kuweza kumsaidia Mutale arejee kwenye confidence yake ni sisi mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba hata kama haturidhishwi na kiwango chake, lakini tuna wajibu wa kusimama nyuma yake, kuendelea kumpa moyo na matumaini ili aweze kurejea kwenye ubora wake, kwa sababu atakaporejea Mutale kwenye ubora wake, hiyo ni faida kubwa sana kwa Simba Sports Club, kwa sababu wote tunafahamu ubora aliokuwa nao. Kwa hiyo akiwa kwenye kiwango chake, maana yake sisi ndio tutakao faidi. Kwa hiyo niwaombe wana Simba, najua tunaumizwa, tunakerwa na kiwango chake, lakini hatuna budi. Waswahili wanasema tikiti bovu liko shambani kwako. Kwa hiyo tupambane kuhakikisha kwamba tunamrejeshea Mutale confidence yake. Anapokosea tunasimama naye. Akifanikiwa kurejesha confidence yake, tutakula mema ya Joshua Mutale.
Semaji, tukiwa kwenye dirisha la usajili, baada ya Elie Mpanzu, nani anafuata?
Timu kama hii ambayo inafanya vizuri kuanza kuwaza usajili ni kujipotezea muda tu. Sisi tuendelee kufurahia mema. Kama atakuja mtu mwingine tutawaambia nani anakuja, lakini kwa sasa tunakula mema ya Simba Sports Club. Simba yetu imekamilika kila idara. Simba inafanya vizuri kila eneo. Kwa hiyo tuendelee kula mema ya Simba Sports.
Semaji, kwa mara ya kwanza mnaruhusu goli ugenini na mlikuwa hamjaruhusu tangu ligi ianze.
Tumalize.
Hata kidogo.
Haijanikata kwa sababu tumepata ushindi mabao 5. Lazima tuangalie upande chanya. Hatujawahi kupata ushindi wa magoli 5 tangu tumeanza ligi. Hii ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo timu yetu ime improve sana kwenye eneo hilo la ufungaji. Kwa hatuwezi kuangalia kwenye kuruhusu bao 2 alafu zikatunyima raha ama zikatutoa mchezoni tukaacha kufurahia mabao mengi ambayo yamefungwa jana.